Si wana Yanga, si wana Yanga. Nilienda kutafuta maji ya GSM ili ninywe, lakini nikakosa pale dukani.
Yameisha.
Yameisha.
Wananchi mnanunua kwa kasi.
Kabidi nichukue haya. Haya, mjomba Mo. Tunawaungisha makolo kidogo wapate hela ya kusajili wachezaji. So wanamtaka Pacome. Wanamtaka Pacome, kwa hiyo inabidi tuwaungishe wapate 200 200.
Kwa michango imeanza rasmi.
Michango imeanza, tunawaungisha maji haya wapate 200 200 wamchukue Pacome.
Mapema hivyo.
Mapema sana.
Dirisha dogo limekaribia kufika. Dirisha dogo la usajili limekaribia.
Dirisha dogo la usajili limekaribia, lakini wachezaji wao ndo kama hivyo unavyoona. Mimi naona msimu ambao wamefanikiwa kidogo kwenye usajili hawa ndugu zetu ni msimu huu uliopita. Kidogo kuna wachezaji ambao wanaeleweka wawili hata wawili. Unajua hata wakisajili wachezaji kama 10 wanaweza kupata hata mmoja. Sababu bado wale wataalamu hao wa usajili hawana ule utaalamu na usajili kabisa.
Kwa katika wachezaji ambao pengine unaweza kusema wamefanikiwa kuwapata, nitajie wachezaji watatu tu.
Mimi mchezaji watatu hawafiki ambao ni wazuri, watatu hawafiki.
Nitajie walio wazuri.
Wazuri mimi kidogo pale namuona huyu jamaa huyu Debora Mavambo namkubali. Hata Mkwala, mimi Mkwala ujue Mkwala na Ateba mimi namkubali Mkwala. Dese Mkwala ndo namkubali.
Natamani kumuona akija kwenu siku moja.
Hapana. Hapana. Hata kwetu pale kuna watu inabidi waondoke, so watu wa kucheza Yanga kabisa.
Kina nani?
Ila ndo basi tu anacheza kwa sababu ya ndo hivyo. Kuna watu unajua wana nyota kwenye maisha.
Mwambie kwenye maisha muombe sana Mungu akupe bahati.
Bahati kabisa. Unajua unaweza ukawa na kila kitu ila ukakosa bahati ukawa ufanikiwe.
Ni mchezaji gani mnasema unatakiwa uondoke Yanga?
Pale Yanga kuna wachezaji wengi sana sio wa kucheza Yanga. Ni basi tu anacheza kwa sababu ya bahati.
Tuambie tuwajue ili wajue kabisa dirisha dogo ili hapa bwana, sisi mashabiki hawamtaki fulani, timu ianze kufanya mapema usajili.
Wa kwanza mimi ambaye simuelewi pale Mwamnyeto. Nondo Mwamnyeto tayari ni mtu wa kwenda tena wapi huko Namungo au arudi kwao kule Coast.
Sio kuchezea.
Sio wa kucheza Yanga kabisa. Ni bahati.
Mwingine?
Au sijui ni mchawi, hata sielewi kama ni bahati au uchawi.
Bahati pia.
Bahati inawezekana.
Au pengine pia kiwango chake.
Kiwango kimeshuka sasa hivi.
Sio bana kiwango ndio maana ameendelea kusalia.
Mwanzo ndo alikuwa na kiwango kizuri, hata aliposajiliwa tulikuwa tunasema kweli tumepata mtu. Lakini sasa hivi kiwango kimeshuka sana cha Mwamnyeto. Kimeshuka sana.
Sasa hivi
Kuna wachezaji pia inabidi wajiangalie sana, nao pia wanashuka sana kiwango.
kina nani hapa?
Kama Stephane Aziz Ki, kiwango chake kinashuka sana, sijui ni mashangazi au shida ni nini, hatuelewi. Ila kiwango chake kinashuka sana.
Kwa mnatamani muone akiondoka. Mnatamani yani muone katika nyota ambao wataondolewa katika dirisha dogo Stephane Aziz Ki asiwepo miongoni mwa wachezaji wa Yanga.
Hapana, sitamani aondoke, ila natamani azidishe morali, ajirekebishe kwa sababu anatoka sana nje ya njia.
Ajirekebishe. Tuongelee mchezo wenu kesho mnaenda kucheza. Tunafahamu mchezo wa kwanza mlipoteza nyumbani dhidi ya Al Hilal. Na grupu lenu tukitazama ni gumu. Vipi mchezo wenu wa kesho?
Grupu sio gumu. Grupu sio gumu kabisa. Amini ninachokuambia dadangu, lile grupu ni chepesi sana. Hata grupu la Simba naweza nikasema ni gumu kuliko la Yanga.
Kuliko la Yanga.
Ingawa hawa wanacheza huku ndondokela, ila bado grupu lao ni gumu kwa kiwango cha Simba. Unajua ni nini? Mimi ninavyoiangalia Simba naona kiwango chao bado. Mimi nakwambia ukweli. Siku akipata anguko ndo tutajua. Ila kwa sababu sasa hivi kidogo kuna huruma huruma za watu, marefa na nini, ndo kidogo anaonekana. Ila nikwambie ukweli, Simba bado timu yao inabidi wajitafute.
Kwa hiyo hata hiyo nusu finali wanaosema msimu huu waone wakifika.
Bado hawajajipata. Finali wakifika, dada, mimi nipo hapa. Hapa panaitwa Kawe sokoni. Wakifika nusu finali Simba shirikisho na kuomba uje uchukue 20,000 kwangu.
Takuona hapa.
Mimi siondoki hapa. Na kuahidi uje uchukue 20,000 hapa.
Sasa ndugu yangu, mnasema kundi lenu ni jepesi, lakini mchezo wa kwanza mmepoteza. Pengine mnadhani mlikuwa mahali.
Yaani tumepoteza kwa sababu ya mbinu za mwalimu. Alafu mwalimu mwenyewe anajielezea. Unajua hakuna kitu kizuri kama mtu kujielewa alafu akajielezea. Unajua wenzetu wazungu hawa hawana janja janja sana. Unajua mwalimu kajielezea kabisa kwamba kwenye haya mashindano yeye bado.
Sema mpira la Kijerumani lakini
Hapana, mpira la Kijerumani sasa kashazoea kucheza kwenye huku kwenye ligi ligi hizi ambazo kidogo kuna huruma huruma za waamuzi na nini. Lakini yeye mwenyewe anajielezea kwamba mimi huku bado. Yaani mimi hakuna kitu kimeniuma, mimi nakwambia pale Yanga kama kuondoka Gamondi.
imeuma sana.
Yaani imeniuma sana, imeniuma sana.
Pengine labda kwa vile ulikuwa ndo mchezo wake wa kwanza.
Yaani mimi yule ndo nilikuwa namuona ni kocha wa ndoto za kutupeleka tunapopahitaji hata kufika nusu ya klabu bingwa Gamondi.
Lakini ndo hivyo basi, wenyewe wanasema ndo hivyo bana, ikisha kutoka ndo imetoka.
Chini ya Ramovic mnajiona Young Africans mkifika wapi katika michuano hii ya CAF?
Unajua mimi siwezi nikamuongelea sana kwa sababu sijamuona, alafu ilikuwa simfuatilia alipotoka. Ila rekodi tunazopewa ni kwamba hayuko vizuri. Ila tulia tumuone kesho. Unajua huwezi ukamuongelea mtu mabaya hujamuona mbinu zake. Ehe. Kwa hiyo kwa jinsi ninavyomuona mimi simuoni ni kocha wa kutupeleka sehemu. Yaani namuona ni kocha bado ni kocha mdogo wa kuchezesha kama Namungo, Singida, umeelewa? Lakini sio kocha wa kutufikisha malengo kama sisi wana Yanga tunavyotaka tufike.
Kwa hiyo kwa pale mnajiona kabisa Young Africans mpo kwenye kibarua cha kuingia sokoni kumtafuta kocha mwingine.
Kabisa, kabisa. Yaani inabidi tutafute kocha mwingine, kocha ambaye anajielewa, kocha ambaye ana mbinu nzuri. Unajua unaweza ukawa na CV kubwa, unaweza ukawa na vyeti vizuri, lakini ikawa kwenye yale mambo haupo vizuri. Si unajua? Unaweza ukawa na vyeti vizuri, watu wakiangalia vyeti vyako na utendaji wako kwa kazi ni tofauti. Kwa hiyo ndo yule jamaa. Mimi yule jamaa bana sijamuelewa. Ila ndo maana nikasema usimwombee sana, usiongee sana, ujeona matokeo ya mbele. Subiri tumwangalie kesho, lakini mimi sioni Yanga ikishinda kesho.
Huyo ni kabisa.
Sioni kabisa Yanga ikishinda. Hata suluhu kupata ni ngumu.
Lakini wamejipanga vizuri na tukumbuke baadhi ya nyota ambao walikuwepo na majeruhi kama Boka tayari wamerejea.
Ni kweli Yanga sasa hivi wamejipanga vizuri na Mungu kajalia kwamba kuna wachezaji ambao walikuwa kwenye majeruhi wameondoka, wamerejea, eti wameondoka. Wamerejea kina Boka, kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Job, Aucho. Dickson Job nahisi hajaumia ali nini tu kidogo. Kina Aucho, kina Mzize walikuwa kwenye majeruhi lakini wamerudi. Yaani ni vitu vya kuangalia, lakini mimi kwa mimi sioni Yanga ikifanya vizuri Algeria.
Mtani wako pia yuko Algeria atacheza Jumapili. Pengine unamwombea heri.
Siwezi nikamwombea ubaya, lakini ikitokea ubaya inabidi nicheke. Siombi, lakini ikishatokea siwezi nikaumia. Hivi umeelewa? Kwa sababu najua akifanikiwa nitaumia. Kwa sababu nitakuwa sina amani. Na yeye akifanikiwa mimi nikiharibikiwa ndio nitaumia zaidi.
Natamani pengine kuona vilabu vyetu vyote viwili ambavyo vipo nchini Algeria vikirudi na ndege pamoja.
Kwamba
Vilabu vyetu viwili vipo Algeria. Mnatamani kuona baada ya mechi wakirudia pamoja na ndege ya pamoja ni kama Simba na Yanga.
Hamisi shauri, kwa sababu hawa ndugu zetu wa Simba ni wachawi sana. Wanaweza tukaharibikiwa zaidi ya hapa tulipoharibikiwa. Yaani kwenye ushauri huo bora tuchangishwe sisi wananchi, tutatoa hela waje na ndege yao kama hamna hela. Sio arudi na hawa jamaa makolo. Hawa ni watu wachawi sana. Wewe mtu anafanya uchawi mpaka anapigwa faini, huyu sio mtu mzuri. Mpaka moshi tunaona watu moshi unatoka uwanjani. Hivi uwanjani moshi pale walikuwa wanapika nini? Makande hao. Kwa hiyo mimi sishauri katika kitu ambacho sishauri niko kwamba apande ndege moja. Jamani hatari.
Uzalendo.
Na hivi uwanja mmoja anacheza. Ndo hatari.
Kama Zamalek walisafiri kwenda pamoja Kenya.
Kuna watu wana roho zao nzuri, sio hawa jamaa kina Mzee Magoma sio watu kabisa.
Bwana ndugu yangu, shukrani sana.
Watu wazuri. Asante sana.